Sasa wanatoa wito kwa bunge la Seneti kuharakisha utathmini wa miswada muhimu ili kurahisisha huduma kwa wananchi, swala wanaloamini litakuza ugatuzi zaidi. Wanaharakati hao kutoka kaunti mbalimbali aidha wanasema kuwa mwananchi anafaa kujumuishwa na kuhusishwa katika uamuzi wa masuala muhimu hapa nchini. Sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Holo Horace akiwa katika kaunti ya Nyeri atujuze mengi zaidi. Holo.
Naam, Kirobi, shukran tena sana na mchana mwema nikiwa katika kaunti hii ya Nyeri. Na wakati huu ambapo tunazungumzia ama kuna mjadala kuhusiana na ugavi wa rasilimali kutoka serikali kuu kuja serikali za kaunti huku chini. Wengi wanazungumza, wengi wanatoa maoni yao kuhusiana na swala hili. Tumeweza kupata taarifa mbalimbali, magavana wakilalamika kwamba mgao wa fedha unacheleweshwa na mengine mengi tu, ila hapa ninao wanaharakati ambao wanawakilisha kaunti mbalimbali katika eneo hili la kati, na leo hii wapo katika kaunti hii ya Nyeri kuweza tu kuzungumzia swala hili pamoja tu na masuala mengi mengine ambayo yanahusiana na ugatuzi. Na bila kupoteza muda, ningependa tu kuweza kuzungumza nao kuweza kupata kujua kile ambacho leo hii wanazungumzia. Tukianza na wewe labda, katika wakati huu ama leo hii katika ukiangalia jinsi ugatuzi unavyoendelezwa mpaka sasa, unaweza sema hali iko namna gani?
Kwa majina naitwa Peter Wagutu and I represent Laikipia County Civil Society Forum. Na sisi kama Kenya Devolution CSO Working Group, Central Region, we are asking a very simple question. 2010-2024, 14 years of devolution, is it working? The objects of devolution as stipulated in Article 174 was to help the citizens manage their own affairs. But up to date, mpaka wa leo, some functions have never been unbundled down to the counties. We still have conflict of interest between the Environment Department at the county levels and the NEMA, National Environment Management Authority. We still have policy issues and functions in procurement of equipment between national government and county governments in terms of health department. So tunauliza, why don't we, in the spirit of devolution, in the spirit of constitution and constitutionalism, make sure that all functions that are supposed to be done by the counties, as stipulated by the fourth schedule of the Constitution, are given to the counties. And then above that, make sure that at least the disbursement of the monies from the exchequer is done in a timely manner, in a way that counties are able to do their functions in a timely manner. Let's not see that in a certain quarter no funds were taken to the counties, yet at the end of the same quarter we want to assess the absorption rate. What can you absorb when you do not have the funds? So these are the issues we are talking about here, that make sure that the functions that are supposed to go to the counties are streamlined down to the counties, and also make sure at the same time that there is political goodwill from the executive, from the legislature, to make sure that devolution and the spirit of the constitution is working.
Yes. Naam, labda pia nikiweza kuzungumza na mwingine, tuzungumze na wewe. Ukiangalia swala hili, tunazungumzia kujumuishwa kwa mwananchi katika masuala mbalimbali, uamuzi unaofanyika, mwananchi aweze kuketishwa chini na aweze kupewa nafasi ya kutoa maoni yake. Unadhani kwamba hilo linafanyika?
Public participation, kwanza sana sana tunaweza zungumzia wakati ilikuwa wakati wa impeachment wa former deputy president. Wakenya tuliweza kuenda public participation, but what we said si kenye tuliona. Kwa hivyo hata tusema kwa mikutano pale chini kwa ground tukizungumzia maneno ya county budget allocation, we see that what we prioritize as matters of our community, they are not also prioritized, and that's not what appears on the report that goes to the county. Therefore, public participation is a very critical principle of devolution, yet is not implemented to the core. And this is what we want to see now happening post the bill being expedited at the Senate level. Yeah.
Na labda nikizungumza na wewe wa mwisho tu, hivi unadhani kwamba Taarifa ama kuna magavana ambao wanalalamika kwamba pesa hazifiki na zikifika zinakuja chache, wengine wanasema kwamba zinachelewa. Unadhani kwamba swala hili linaweza likatatuliwa vipi?
Nafikiria ya muhimu, kwa jina ni Michael Mburu kutoka Kiambu, na mimi ndio mwenyekiti wa hii organization ya chairman wa county networks. Tukiangalia mambo ya pesa kwenda kwa counties, magavana wamekuwa wakilalamika sana pesa ikuji, na ile ya kitu ya muhimu ni kuwa national government na county government wanafaa waketi chini, kwa sababu ukiangalia constitution yetu ilikuwa ime foresee kutakuwa na matatizo ama changamoto kama hizi in future. Kwa hivyo wakaweka mikakati ya kwamba county governments through Council of Governors na national government through Senate na IGTRC wanafaa waketi chini ndio wajue shida iko wapi, kwa sababu hii mvutano yote ya national government na county government, mwenye kuumia ni mwananchi, kwa sababu huduma za afya hazitafika, huduma za maji, barabara hazitafika kwa ule wakati ambao unafaa. Kwa hivyo hiyo ni ya muhimu sana, waketi chini ndio waweze kujadiliana na waweze kupitisha yale ambayo yako na matatizo.
Naam, shukran sana. Na bila shaka kama ulivyosikia mvurugano ama kutoelewana baina ya serikali za kaunti na ile serikali kuu bila shaka inaleta shida sana huku mashinani. Mwananchi atakosa huduma iwapo swala hili litaendelea, na ni muhimu kwa serikali kuu na serikali zile za kaunti kuweza kukubaliana na kupata maridhiano ili kuweza kuhakikisha kwamba mwananchi anapata huduma za kutosha. Jina langu Olo Horace, nikiwa katika kaunti hii ya Nyeri. Kirobi, nikurudishie usukani.
Naam, asante sana Olo Horace ukiwa katika kaunti ya Nyeri kwa kusemezana na baadhi ya washikadau pale.